Karibu katika channel yetu ya Digital Class. Leo hii tutaangalia namna ya kutengeneza tiba ya harufu mbaya ya kinywa. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto ya kutoa harufu mbaya wanapopumua. Harufu inakuwa inatoka kwenye vinywa vyao. Harufu hii imekuwa ni kero kwa marafiki, ndugu, jamaa na wapenzi pia. Na wakati mwingine harufu mbaya ya kinywa imekuwa ikihatarisha hata uhusiano, kwani mwenza mmoja anapokuwa na tatizo la harufu mbaya inayotoka kinywani huwa inakuwa ni kero sana kwa mwenzake, hivyo kupelekea kuhafifisha mahusiano na pengine kupelekea kuachana kabisa. Vipo visa kadhaa nimewahi kuvisikia na kushuhudia kwamba watu wanaachana kwa sababu mwenzake ananuka mdomo. Lakini leo nitakupa tiba rahisi namna ya kuondosha kabisa harufu mbaya inayotoka katika kinywa chako. Licha ya kufata zile taratibu za usafi za kawaida za kila siku, mathalani mtu anaweza akawa anapiga mswaki kila siku, anasafisha kinywa chake vizuri kabisa, lakini bado kinywa chake kinakuwa kinaendelea kutoa harufu mbaya. Sasa unapotumia tiba hii haina maana utaacha kusafisha kinywa chako. Hakikisha kinywa chako unakisafisha vizuri kabisa kwa kutumia dawa ambazo zimethibitishwa na zinapatikana katika maduka mbalimbali. Safisha pia ulimi wako mara mbili kwa kutwa, asubuhi na kila jioni kabla ya kwenda kulala. Hiyo itakujengea msingi mzuri wa kuimarisha afya yako ya kinywa na meno. Lakini pia mbali na kufanya usafi wa kinywa kama desturi kila siku, kwa hiyo hakikisha unasafisha kila sehemu za kinywa chako ikiwa pamoja na ulimi. Baada ya kufanya usafi huo, basi hakikisha una vitu vifuatavyo. Uwe na sufuria kadri yenye maji safi, pia uwe na asali mbichi, lakini pia ni vizuri ukawa na kitu chenye mdomo mdogo kama birika. Birika litafaa zaidi kutumika. Lakini pia utahitaji kuwa na jiko ambalo unaweza kuchemsha yale maji. Kwa hiyo hatua za kufanya ni kuchemsha yale maji na kuhakikisha yanachemka kabisa, na baada ya maji yale kuchemka kabisa, basi utayachanganya kiasi na asali, kisha utakoroga kabisa kuhakikisha ule mchanganyiko wa asali yako umechanganyana vizuri na maji, na yale maji utayamimina kwenye birika lako. Baada ya kumimina kwenye birika, utaongeza maji kadri kwa kiasi kidogo, si sana, kuwe na ujazo wa kadri kulingana na ukubwa ule wa birika. Baada ya hapo, basi utalifunika birika lako. Ukishalifunika, basi utakachokifanya ni kuvuta ule mvuke wenye mchanganyiko wa maji na asali. Kwa hiyo wewe utakachukua tu unakifanya basi ni kuvuta ule mvuke. Unaweza kuendelea kufanya zoezi hili mpaka maji yale yatakapokuwa yamepoa kabisa, yameshindwa kutoa mvuke. Ili kuwa na tiba kamili kwa tatizo lako, basi itakulazimu ufanye zoezi hili mara mbili kila siku. Utafanya asubuhi na pia utafanya jioni. Mara zote ufanye baada ya kusafisha kinywa chako. Baada ya siku 14, tatizo la harufu mbaya kinywani litakuwa limeondoka kabisa. Na hii inaweza kuwa ni tiba rahisi na itakayokuondolea tatizo lako ambalo pengine limekuwa likisumbua muda mrefu la kutoa harufu mbaya kinywani. Kwa leo somo letu linaishia hapa. Usisite kutoa maoni yako, kulike channel yetu, na wakati mwingine unaweza ukashare kwa watu wengine ili wajifunze zaidi. Na kama una maoni pia unaweza kuandika maoni yako hapo chini, na pia kama una maswali unaweza kuandika pia, nitayajibu kadri inavyowezekana. Asante kwa kunisikiliza na karibu wakati mwingine tena.